Na spika wa kaunti ya Isiolo Mohamed Roba ameachiliwa kwa bondi ya shilingi 100,000 na maafisa wa polisi huko Machakos baada ya kukamatwa na maafisa wa DCI katika hoteli ya Machakos saa 7 usiku wa kuamkia leo. Roba alizuiliwa na kuhojiwa hadi mwendo wa mchana alipoachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim huku akisindikizwa na kundi la mawakili wake. Anakabiliwa na shtaka la kujaribu kuua wakati wa mzozo wa hivi majuzi katika bunge la Isiolo ambapo alichomoa bastola yake na kufyatua risasi hewani kuwatisha wahuni ambao walikuwa wameajiriwa kusababisha ghasia katika bunge hilo wiki jana. Akiandamana na wawakilishi wadi, spika huyu alisikitika jinsi alivovutiwa katika swala ambalo hakuwa mshiriki.
But fortunately it failed. I say this because we had a special motion which was being tabled, notice of motion which was being tabled. And beforehand, because we knew the character of our governor, we wrote and called all the security agencies within Isiolo, including the Inspector General, the Deputy Inspector General, the Regional Police Command, to ask for security. They all assured us of the security. Officers came, but they did nothing, absolutely nothing. To the extent that my offices was vandalized, the county assembly chambers, just after we were done with the tabling of the notice, it was vandalized. Goons supervised by the governor himself, escorted by senior police officers.
Basi mtazamaji, kufikia hapa tunatamatisha taarifa zetu siku hii ya Jumanne. Kesho itakuwa ni siku ndefu katika chumba chetu cha habari. KTN imejitolea kuhakikisha kwamba inakuletea taarifa kadri ya zinavyochipuka, sio tu Nairobi bali pia katika miji mingine, kuambatana na ile siku ambayo vijana wale wa Gen Z watakuwa wamejitokeza kufanya maandamano ya amani ili kuadhimisha mwaka mmoja tangu yale maandamano yao makubwa kuwahi kufanyika hapa nchini Juni 25 mwaka jana na 2024. Usikose kutazama. Mwendo wa saa 3 pia tutakuwa na mahojiano aisee, ambapo wanahabari wenzangu bila shaka watakuwa wanaendelea na swala hili hili la maandamano, maandalizi yake na namna athari yake ambayo imekuja kufikia sasa. Mimi naitwa Ali Manzu kwa niaba ya wenzangu ambao tunashirikiana vema kufanikisha taarifa. Kwa heri kwa sasa, tukutane wakati mwingine. Endelea kutazama.